Sasa kama hivyo ndivyo, nikawa na tafakari. Kwa bahati mbaya, kazi iliyofanyika leo kikatiba ni kazi ya kumkabidhi rais. Kwa hiyo kuanzia dakika TAKUKURU na CAG wanasoma ripoti zao, basi ni wale wenye akili ya sumaku ambazo waliweza kudaka zile figa zinazosemwa, basi hatuna mahali pa kufanyia rejea kwa sababu taarifa bado ni siri. Kwa mujibu wa katiba yetu, rais anatakiwa kukabidhi ripoti na akiisha kukabidhi ndani ya siku 7 anatakiwa aikabidhi kwa ofisi ya spika, ambaye bunge litakapokaa mara baada ya siku hizo 7. Na kwa kawaida, kwa uzoefu wangu, ratiba yetu ya bunge imepangwa kwa muda miaka mingi sana, imepangwa kukidhi hitaji hilo la kikatiba. Na kama mnavyojua, bunge nadhani leo labda kama walikuwa wameanza vikao, sina hakika, najua kamati zilikuwa kwenye vikao, lakini kwa vyovyote vile nadhani Jumanne ijayo bunge litaanza na litaendelea. Sasa ni bunge la katiba, litaendelea kwa siku zake 55 ambazo pia zinatajwa na katiba. Ni katika kikao cha kwanza sasa cha bunge, sio kwenye kamati, kikao cha kwanza cha bunge ndio taarifa ya CAG na taarifa ya TAKUKURU. Taarifa inayotambuliwa kimsingi ni taarifa ya CAG ambayo katiba ndio inaitambua. Taarifa ya TAKUKURU inaunganishwa tu kama utamaduni kwa miaka kadhaa sasa, lakini hitaji la katiba ni taarifa ya CAG baada ya rais kuiwasilisha ndani ya siku 7 tangu alipokabidhiwa, ndio inakuwa tabled bungeni, yaani inawekwa mezani. Taarifa hiyo ikishawekwa mezani, kuanzia dakika hiyo inageuka kuwa public document, taarifa ya umma. Kwa bahati mbaya, kwa leo tunajadili taarifa ambayo sio public. Wakiamua kutuambia tunapotosha, hatuna mahali pa kurejea kwa sababu hakuna popote hiyo taarifa utaipata leo mpaka itakapowekwa mezani siku ya kwanza ya bunge, kama linaanza Jumanne au sijui siku gani, sina hakika mimi, lakini nadhani itaanza labda Jumanne. Kwa hiyo nikabaki nimeumia moyoni kwa sababu sina mahali pa kwanza pa kwenda kucheki, kuangalia procedure zilizotumika katika ukaguzi, kuangalia yale maeneo ambayo mimi najua kwa kawaida ndio upigaji unatumika kwa njia hizo, lakini sasa hatuna nafasi ya kuweza kuyachunguza mpaka tutakapopata nakala. Labda jambo lingine ambalo ni muhimu tukalijua Kiswahili ni kwamba ni bahati mbaya hatuna kambi ya upinzani, kwa maana ya kambi ya upinzani, japo kuna utamaduni umetumika ambapo wanaoitwa wapinzani wachache walioko bungeni, kwa maana ya wapinzani nadhani wawili waliochaguliwa wakijumuika na wale 19 wanaoitwa COVID-19. Najua kuna utamaduni ulianza wakati huo wa COVID-19 wa kuunda kambi inayoitwa kambi ya wachache bungeni, sio kambi rasmi ya upinzani kama ilivyokuwa huko nyuma. Siku hizi inaitwa kambi ya wachache bungeni. Na najua kwamba kuna kamati ya hesabu za serikali za mitaa inakuwa chaired na kutoka kwenye hiyo kamati. Zamani ilikuwa PAC nayo inakuwa chaired na hiyo kamati, na PIC, Public Accounts Committee, na Public Investment Committee PIC nayo ilikuwa inakuwa chaired na hiyo kamati, lakini Katika bunge hili nadhani mnakumbuka ilikuwa inakuwa chaired na Jerry Slaa ambaye sasa ni waziri. Sina hakika imekabidhiwa kwa nani kwa sasa, lakini naamini ni mbunge wa CCM, kwa sababu kambi hiyo ya wachache haitambuliki rasmi sana kikanuni. Lakini kwa utamaduni wa kawaida siku hiyo ya Jumanne itakapokuwa tabled, kama utamaduni wa kawaida utafuatwa, tutapata taarifa za kina zaidi kuliko leo, kwa sababu siku hiyo ya tabling ndio pia kwa utamaduni CAG mwenyewe kwa utamaduni anatakiwa kutoa taarifa yake kwa jamii ya Watanzania akiwa amekuwa flanked, wakikaa pembeni mwake wenye viti wa hizo kamati zote za hesabu za umma. Kwa hiyo kamati tatu nilizozitaja. Kwa hiyo nadhani pamoja na kwamba CAG kama atataka kutuletea taarifa kamili, inawezekana akatuletea leo, labda alifupisha kwa sababu inayojulikana, labda kwa sababu ya saumu, kwa sababu muda walipoanza hata mkutano ilikuwa kwenye saa 6 nadhani, wakati wanaenda kumaliza nadhani ilikuwa karibu kuelekea saa 8. Kwa hiyo inawezekana leo amefupisha kwa sababu kama hizo, lakini inawezekana pia amefupisha kwa sababu nilioeleza ya kwamba kuna mambo yamehaririwa. Kwa hiyo kama kuna uhariri umefanyika, wameyaficha mengine. Siku hiyo ni imani yangu kwamba atatoka hadharani, ataeleza, kwa sababu ofisi ya CAG najua ni ofisi inayojitegemea, ni ofisi ambayo haiwezi kuguswa na mtu yoyote, japo ile sanctity ya ofisi ya CAG imeshachafuliwa wakati wa sakata la ndugu yetu ambaye aliondolewa bila kufuata taratibu. Lakini nategemea pia wale wajumbe wa kamati pia, kama kwa kuwa ni wabunge na kati yao angalau kuna mmoja wa upinzani, angalau basi kwenye kamati yake yeye au hata kwenye kamati zote, kwa sababu yeye atakuwa ameshapata nakala zote za vitabu vyote vinavyohusika. Kumbukeni taarifa hizo za CAG ina taarifa zingine ambazo watu wengi huwa hawazijui, kitu kinachoitwa ukaguzi maalum, taarifa za special audit zote. Ndio maana CAG alipokuwa anataja idadi ya vitabu alitaja idadi kubwa sana, kwa sababu ndani yake kuna special audit kadhaa ambazo au ziliagizwa na rais au ziliagizwa na kamati ya bunge. Kwa hiyo naamini na hizo nazo zitawekwa hadharani. Kwa hiyo wote tujue sasa siku hiyo ni nini hasa ambacho kimetolewa. Pamoja na uchungu wangu huo na hasira yangu hiyo na taarifa ya ufisadi nilizozisikia, takwimu ambazo nilisikia kwa upande wa serikali za fedha zilizopotea, fedha zilizopotea kwenye halmashauri ambayo hata rais mwenyewe mara nyingi amepotosha. Kiswahili, rais na serikali yake waliwanyang'anya madiwani, pamoja na kwamba madiwani ni wa CCM, sina sababu ya kuwatetea, lakini watu wengi hawajui rais mwenyewe na serikali yake tangu wakati wa Magufuli waliwanyang'anya madiwani zile fedha zinazoitwa fedha za mifuko ya kina mama, fedha za vijana na fedha za walemavu. Ile kazi ikakabidhiwa kwa wakuu wa wilaya. Yote yalifanyika kisiasa na sio kisheria. Sasa ninavyojua mpaka sasa, kamati zinaundwa au watu wenye miradi wanapeleka miradi yao kwa afisa wa maendeleo, afisa maendeleo wa wilaya, yeye ndiye processing anafanya na mkurugenzi. Lakini kumbuka mkurugenzi tangu baada ya nadhani 95 mkurugenzi Anasikiliza tu mamlaka ya rais pamoja na serikali kuu, hasikilizi tena madiwani. Tofauti na sisi Karatu kwa mfano tulivyofanya, mkurugenzi alikuwa anawajibika 100% kwa madiwani. Serikali imesharudisha halmashauri almost 100%, labda 99% imerudi serikali kuu. Kwa hiyo madiwani wako kama picha, wanafanya mambo, lakini yote wanayofanya ni lazima yathibitishwe na mkuu wa mkoa, na mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa na waziri wa TAMISEMI. Sasa katika sura kama hiyo ni dhahiri kabisa uizi, fedha zilizopotea hizo za makundi, lawama zinakwenda moja kwa moja kwa rais na serikali yake. Madiwani pamoja na kwamba ni wa CCM, nitawalaumu kwa sababu wamekosa ujasiri wa kuikemea serikali wakati wanajua wana haki za kisheria, lakini wamenyamaza. Nitawakemea kwa sababu hiyo ya kukosa ujasiri, lakini mambo yote katika hiyo mifuko imeharibika kwa sababu ya maelekezo ya serikali kuu. Kwa hiyo wakulaumiwa ni rais mwenyewe na serikali yake. Naomba nikifika hapo nimalizie kwa kusema naomba radhi, labda sija fulfill uliokuwa unategemea, kwa sababu mimi huwa napenda kujadili nikiwa na document mkononi, nimeshaangalia zile takwimu, na baada ya kuangalia hizo takwimu sasa niweze kusema kwamba kilichofanyika ni 1, 2, 3. Lakini ukweli kuna mabilioni yaliyopotea. Tofauti na siku zote tumetajiwa machache tu na CAG mwenyewe, hakuingia kwa serikali, hakuingia kwenye kiasi au ukubwa wa tatizo ndani ya serikali, aidha kwa sababu walitaka kuficha kwa kuilinda serikali, au kama tulivyoambiwa kulikuwa na uhariri, basi kuna tatizo kubwa zaidi ambalo hawataki sisi wananchi tulifahamu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.